Catherine Madilu Kindo, mwimbaji wa NyimboZaInjili maarufu kama CatyYatosha. Hapo ulipochukua simu yako, ingia YouTube, search Vamba TV, utakutana na vitu vingi na habari nyingi sana nzuri, na usisahau kusubscribe. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Catherine Madilu Kindo, maarufu kama CatyYatosha, ni mwimbaji wa NyimboZaInjili. Jina la ya CatyYatosha limetokana na wimbo ambao nimeimba ambao umekuwa maarufu sana ambao unaitwa Yatosha. Kwa hiyo wengi wananiita dada Yatosha au CatyYatosha. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata tuzo ya kimataifa. Tarehe 19 mwezi wa 3 tuliweza kupata tuzo ya kimataifa pale Dodoma ambayo ilitolewa na Outreach Care inayoshirikiana na watu wa Marekani. Tuzo hii nimeipata kwa sura tatu. Nilipata certificate awards, nilipata glass awards, nilipata na medali ambazo zote zimebeba ujumbe wa utendaji uliotukuka, Excellence Award. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na ninataka nikutie moyo wewe ambaye unaifanya kazi ya Bwana, mwimbaji, mchungaji, mtumishi wa Bwana. Mungu hachelewi wala hawahi. Iko siku na wakati wa Bwana atakuheshimu kama mimi ambavyo Mungu ameweza kuniheshimisha kupitia taifa kubwa la Marekani, ameweza kunitambua. Na tuzo yangu mimi sio ile ya kupigiwa kura kwamba natakiwa nipewe tuzo, naomba Watanzania mnipe tuzo. Hapana, ni kitu ambacho nilipata awards, yani nilichaguliwa kupewa tuzo. Na tuzo hii ilipewa watu wengi, madaktari waliopata doctorate kwa level tofauti, masters degree. Kwa hivyo na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walipata hizo tuzo. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana sana. Na tuzo hizi pia zimebeba sio uimbaji peke yake. Nimekuwa nikifanya mambo mengi ya kijamii, kusaidia watu mbalimbali. Naweza nikakutana na mtu mwenye matatizo ya akili, nikamsaidia katika kuangalia lile tatizo ni swala la hospitali au anaweza kwenda kufanyiwa deliverance. Kwa hiyo unakuta kwamba sio wote wenye matatizo ya akili kwamba ni psychiatric case. Wengine wanakuwa ni kutokana na hali ngumu ya maisha, wame run mental, wengine inakuwa ni mapepo. Lakini ukiangalia katika Biblia, Yesu aliweza kumponya Mgerasi katika nchi ya Wagerasi, Mgerasi mwenye pepo. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye ana matatizo ya akili ambayo sababu zake kubwa ni nguvu za giza, ukakaa rohoni ukamwombea, anapona na wengi wamefunguliwa. Kwa hiyo niwatie moyo wenye matatizo mbalimbali. Inawezekana umefanya vitu vingi unaona kwamba havijaonekana. Akikusifu Mungu inatosha, na iko siku Mungu atakuheshimisha. Naomba tu Mungu heshima hii niliyoipata duniani niweze kuipata na mbinguni pia, isiishie hapa duniani. Lakini pia ninawashukuru Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, baada ya kusikia nimepata tuzo waliniita ofisini na kunipongeza. Na pia nawashukuru watu mbalimbali, makanisa mbalimbali ambao wamejitokeza pia kunipongeza. Asanteni sana.